أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Kisha nyinyi mnawaua watu wenu na mnawatoa baadhi yenu katika nyumba zao, mnasaidiana juu yao katika kuwadhuru kwa njia za kukupatisheni dhambi na kuonyesha uadui. Na wakikujieni mateka mnawakomboa, na hali imeharamishwa kwenu kuwatoa. Je, mnaamini baadhi ya kitabu na kukataa baadhi yake? Basi hakuna malipo kwa mwenye kufanya haya katika nyinyi ila fedheha katika maisha ya dunia, na siku ya Kiyama watapelekwa katika adhabu kali. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale mnayoyatenda. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil-akhirah fala yukhaffafu anhum al'adhabu wala hum yunsarun. Hao ndio waliokhiari starehe za uhai wa dunia badala ya starehe za akhera. Kwa hivyo hawatapunguziwa adhabu wala hawatanusuriwa. Walaqad atayna Musa alkitaba waqaffayna min ba'dihi birrusul وآتينا عيسى ابن مريم بالبينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, yaani Jibril. Basi nyinyi Mayahudi kazi yenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua. Waqalu qulubuna ghulfun bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Na walisema alipokuja Nabii Muhammad akawafundisha dini, nyoyo zetu zimefunikwa, hatufahamu unaoyasema. Nao ni waongo katika majidai hayo, bali Mwenyezi Mungu amewalaani kwa kukufuru kwao. Kwa hivyo ni kidogo tu wanaoyaamini. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Na kilipowafikia wakati wa Nabii Muhammad hiki kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu kisadikishacho yaliyo pamoja nao, walikadhibisha. Na zamani walikuwa wakiwafungulia makafiri habari ya mtume huyo, lakini yalipowafikia yale waliokuwa wakiyajua waliyakataa. Basi laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya makafiri hao. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده Faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao za akhera ni kule kukataa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Wanakanusha hivyo kwa ajili ya kuona maya, yani wivu au husuda, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kawateremshia fadhila zake awatakao katika waja wake wasiokuwa Mayahudi. Kwa hiyo wakastahiki kwa Mwenyezi Mungu ghadhabu, tena safari hii kwa kumkataa Nabii Muhammad juu ya ghadhabu walizoghadhibikiwa kwa kuwapinga hao mitume waliotangulia, na watakuwa nayo makafiri hao adhabu ya kudhalilisha. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Na wanapoambiwa hao Mayahudi, yaaminini aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu kwa Nabii Muhammad, husema tunaamini yaliyoteremshwa juu yetu kwa Nabii Musa, na huyakataa yasiyokuwa hayo, na hali ya kuwa hii Qur'ani ndiyo haki inayosadikisha yale yaliyo pamoja nao. Sema uwaambie, mbona mliwaua mitume wa Mwenyezi Mungu hapo zamani kama mlikuwa mkiamini? Walaqad ja'akum Musa bilbayinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Na alikufikieni Musa na hoja zilizo waziwazi, kisha mkamfanya ndama kuwa Mungu baada yake, baada ya kuondoka kwake, na mkawa madhalimu wa nafsi zenu. Wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Nakumbukeni habari hii kadhalika tulipochukua ahadi yenu, yani wazee wenu, na tukaiuinua mlima juu yenu, tukawaambia kamateni kwa nguvu haya tuliyokupeni na sikilizeni. Wakasema tunasikia na tunakataa. Na wakanyweshwa nyoyoni mwao mapenzi ya kuabudu ndama kwa kufuru zao. Sema, ni kibaya kabisa kitendo hicho kilichokuamrishieni imani yenu mkiwa ni wenye kuamini. Qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin. Sema kuambia Mayahudi, ikiwa nyumba ya akhera hiyo iliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni yenu nyinyi tu bila ya watu wengine kama mnavyosema, basi tamanini mauti, yatamanini mauti kama nyinyi ni wasema kweli. Atakayesema natamani kufa atakufa sasa hivi. Basi wakakataa kutamani huko. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wala hawatayatamani kabisa kwa sababu ya yale ambayo mikono yao imeyafanya, na Mwenyezi Mungu anawajua vyema madhalimu. Wala tajidannahum